Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii. Kipindi cha pili.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Mtazamaji wa Channel 10, ni kukaribishe kwenye kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya kutazama shughuli mbalimbali zinazofanywa na mfuko, ikiwemo utekelezaji wa jukumu lake la msingi la kuzinusuru kaya za walengwa. Katika kulifikia lengo hilo, TASAF huwajibika kutoa ruzuku, kutoa ajira za muda na kulipa ujira, pamoja na ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya jamii ikiwemo afya, elimu na barabara. Na haya yote hufanyika katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, utekelezaji huo unatupeleka kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tutamulika ziara ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene, ya maeneo yote yaliyofikiwa na TASAF nchini kwa lengo la kukagua miradi ya TASAF na kukutana na wanufaika wa miradi hiyo, ambapo awamu hii amezuru mkoa wa Geita kwa siku tatu. Waziri Simbachawene alianza rasmi ziara yake mkoani Geita mnamo Septemba 13, 2023, na mara baada ya kufika katika ofisi ya mkuu wa mkoa alipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango wa TASAF ngazi ya mkoa. Taarifa hiyo iliwasilishwa kwa waziri na katibu tawala msaidizi sehemu ya mipango na uratibu mkoa wa Geita, Deodatus Kayango, ambaye alitoa takwimu za utekelezaji wa mpango wa TASAF ambao unazihudumia kaya 46,749 zenye walengwa 220,666, akisema kwa kipindi cha pili cha awamu ya tatu zaidi ya shilingi milioni 35.4 zimelipwa kwa walengwa.
Kwa mwaka wa fedha 21/22 na 22/23 mkoa wa Geita umepokea jumla ya shilingi bilioni 8.067 kwa ajili ya miradi ya kuondoa umaskini ambayo ni ujenzi wa miundombinu ya elimu, afya, miradi ya ajira za muda pamoja na miradi ya vikundi kwa walengwa. Mheshimiwa Waziri, kwenye upande wa afya kiasi ambacho kimepokelewa ni jumla ya shilingi bilioni 6.7 kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii. Kuhusiana na miradi ya ajira za muda, mkoa wetu tumepokea bilioni 1.109 na katika kukuza uchumi wa kaya zimepokelewa milioni 267.1 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ya kukuza uchumi wa kaya. Bado kuna watu ambao wameweza kuboresha makazi yao, walikuwa wanaishi kwenye nyumba za nyasi, lakini sasa hivi wanaishi kwenye nyumba angalau za matofali ya kuchoma pamoja na mabati. Na huku Usukumani wakati wa usiku mvua ikinyesha, mabati wanapiga kelele. Kwa hiyo wanasema kwamba wanafurahia sana kusikia kelele za mvua na zinanogesha usingizi.
Katika taarifa yake hiyo, katibu tawala msaidizi huyo alieleza uwepo wa changamoto chache katika utekelezaji wa mpango, ikiwemo wizi unaofanywa na ndugu au watu ambao wanawasaidia kutoa fedha za mpango kwa njia ya simu.
Kwa mfano, mzee kama hawezi kusoma vizuri simu, naweza akampa labda kijana wake aende kumtolea hela, anamwambia kwamba nimekuta kwenye simu hizo hela hazipo. Kwa hiyo kuna changamoto kama hiyo, lakini wakati wa ulishaji vile vile tuna changamoto ya usafiri. Wakati kwa sababu hii kazi huwa inafanyika mfululizo ndani ya siku moja mbili, inahitaji magari mengi. Kwa hiyo tunachokifanya katika kuitatua hii changamoto, Huwa tunashirikiana na taasisi ambazo zimetuzunguka kutusaidia ili kuweza kufanya hiyo cash transfer.
Baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa mpango wa TASAF Geita, Waziri Simbachawene alitolea majibu baadhi ya changamoto zilizojitokeza ikiwemo kuagiza mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kubuni njia mbadala zitakazoondoa changamoto ya wizi wa fedha za wanufaika wazee ambao unafanywa na ndugu au watu wanaowasaidia kutoa fedha za mpango kwa njia ya simu.
Chake hicho kidogo tena kinaibiwa. Nadhani ubunifu wa namna ile, ndio maana nataka nikubaliane na RS kwamba tuangalie upya namna tunavyowalipa. Kwa hiyo wenzangu wa TASAF nadhani mmeona hizi challenge. Sasa tulikwisha anza na hawa wenzetu huwa wanakia seti mambo yao ni mpaka wamalize ile programu ile wakati huo, lakini kimsingi hii ni lazima kama kunawezekana tufanye mabadiliko. Nimsikia naibu waziri wangu yuko Musoma huko, naye analalamika mfumo huu wazee hawajapata zile pesa, wale walengwa hawajapata zile pesa. Lakini pia unaangalia na kwingine huko ambako tumepita pita pia kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo hili na lenyewe nadhani kuna haja tuendelee kulitafakari wakati tukiendelea kuboresha huu mfumo kwa ujumla wake.
Akizungumzia fedha zinazotolewa na serikali kupitia TASAF kwa ajili ya miradi mbalimbali, Waziri Simbachawene amesema katika kipindi cha uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Geita umepokea zaidi ya shilingi bilioni 100 ambazo zimetumika kwenye ujenzi wa miundombinu katika sekta ya elimu, afya, kutoa ruzuku kwa kaya za walengwa na ujira kwenye miradi ya ajira za muda.
Katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, fedha zimesukumwa nyingi sana kwenda chini kwenye mikoa, kwenye wilaya zetu na kwenye halmashauri zetu, nyingi sana. Kiwango ambacho hata halmashauri zingine zinashindwa hata kusimamia miradi kutokana na wingi wa miradi, na fedha ni nyingi. Hili halina ubishi, ni ukweli mtupu. Yako mambo mengine mazuri hayasemwi, lakini kusema ukweli, tukichukua na kulinganisha miaka iliyopita na miaka ya sasa, fedha nyingi sana imepelekwa katika miradi sekta karibu zote: afya, elimu, maji, barabara, kumepelekwa fedha nyingi sana vijijini. Nilikuwa najaribu kuangalia hata hii ya TASAF tu katika mkoa huu kwa mwaka tu huu imeenda kiasi gani kwa jumla, ukichukua wale walengwa, ile ya uhawilishaji ni karibu bilioni karibu ngapi? Karibu bilioni 100 na zaidi kwa mwaka tu mmoja. Hizo fedha zote zimeingia kwenye mkoa tu wa Geita.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza na ya utambulisho wa ziara ya waziri kwa uongozi wa mkoa. Na baada ya kikao hicho cha utambulisho, Waziri Simbachawene alielekea kijiji cha Inyala, kata ya Nyamigota, wilaya ya Geita, ambapo huko alianza kwa kukagua mradi wa TASAF wa ujenzi wa jengo la utawala katika shule ya sekondari ya Inyala uliogharimu jumla ya shilingi milioni 101.3. Huyu hapa mratibu wa TASAF wilaya ya Geita, Amos Charles Tano, akiyaeleza maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo mbele ya waziri.
Asilimia 90 ya mradi imechangiwa na mfuko wa maendeleo TASAF ambao ni milioni 92.4. Mheshimiwa Waziri, gharama ya asilimia 10 ya jamii ilijikita katika kusafisha eneo la mradi, kuchimba msingi, kuchota maji kwa ajili ya ujenzi, kusomba mawe na kokoto, kusomba molam na nguvu katika mradi. Mheshimiwa Waziri, shughuli za ujenzi wa mradi zilianza mwezi Machi 2023 na kukamilika mwezi Agosti 2023. Mafanikio ya mradi. Mheshimiwa Waziri, mafanikio ya mradi huu wa mpango wa kunusuru kaya ni pamoja na kuboresha makazi ya walengwa, kupata huduma za afya na elimu kwa kaya za wanufaika, kukuza uchumi wa kaya za wanufaika pamoja na kuboresha miundombinu ya elimu katika shule ya sekondari Inyala.
Alipomaliza kukagua mradi huo, Waziri Simbachawene akiwa ameambatana na watendaji mbalimbali wa serikali ya wilaya ya Geita, watendaji na wadau wa TASAF, alifanya mkutano wa hadhara na wakazi wa kijiji cha Inyala ambao ni wanufaika wa miradi mbalimbali ya TASAF. Salamu za ufunguzi wa mkutano huo zilitolewa na mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Geita, Karia Rajabu Magaro, ambaye pamoja na kutoa taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ngazi ya wilaya, alimweleza waziri pamoja na hadhara hiyo mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa kuzinusuru kaya za walengwa kupitia miradi mbalimbali.
Jumla ya kaya 8145 zilinufaika katika vijiji 94 vya halmashauri ya wilaya ya Geita. Lakini katika awamu ya pili utekelezaji wa halmashauri umepokea jumla ya shilingi bilioni 9,500,021. Kati ya hizo bilioni 8.2 imelipwa kwa wanufaika wanaopokea fedha taslimu na bilioni 1.2 imelipwa kwa wanufaika wanaopokea kwa njia ya mtandao ambao ni kaya 13,700. Kwa hiyo kwa ujumla utaona fedha ambazo tulishapokea ni takriban bilioni 18 tangu miradi hii ianze.
Katika mkutano huo, Waziri Simbachawene aliwapongeza wananchi hao kwa kuipokea miradi ya TASAF, kisha kushiriki utekelezaji wa miradi ya TASAF na baadaye kunufaika na miradi hiyo, huku akiwaeleza mipango mbalimbali ya serikali ya kuwaletea maendeleo.
Miradi hii yote ikiwemo na miradi ya ujenzi mbalimbali ambayo imefanyika katika wilaya tu ya Geita hii imepokea bilioni 18.7. Sasa fedha hii ni kidogo. Hii ni nje ya miradi mingine ya TASAF tu hiyo iliyoingia humu tangu ianze TASAF. Kwa hiyo ina vipindi mbalimbali. Sasa hivi mkuu wa wilaya ameshuhudia hapa kwamba wamekwisha pokea bilioni 1 na ushe. Kwa hiyo kama tangu TASAF ianze imeingiza bilioni 18 kwenye jamii, lazima mabadiliko yataonekana. Na unawapima wananchi katika maisha, imani tunaangalia TV. Kuna jamii zingine na nchi zingine watu hata viatu hawavai, lakini ukitaka kupima angalia watu wanaovaa viatu. Angalia mabadiliko ya kutoka kwenye nyumba za nyasi wanapokwenda watu kwenye nyumba za bati. Unaangalia matumizi ya simenti. Sasa hivi karibu kila mtu anataka kutumia simenti. Hizo ndio dalili za maendeleo katika nchi. Leo hapa hakuna mtu hana kiatu, labda ameamua tu miguu imechoka.
Waziri Simbachawene pia alipata fursa ya kuzungumza na wakazi wa Inyala ambao wengi wao ni wanufaika wa mpango wa TASAF, kila mmoja akiwa na simulizi ya kipekee kuhusu mafanikio aliyoyapata kupitia fedha za TASAF.
Kuna anayedai? Kuna anayedai TASAF ama alifanya kazi au alikuwa yeye kwenye orodha ya walengwa? Wewe umo kwenye orodha vipi? Umo kwenye orodha ya walengwa? Umetoka Sengerema? Ulipokea kule lakini huku umekuta huko huku. Haya, utazikuta kule kule. Kule kule Sengerema. Sawa. Sasa wewe si ulikuja kusalimia tu huku? Ndio huku. Sasa unataka wakuandikishe huku? Sasa ule mzunguko mwingine ukija tutakuandikisha huku, sawa? Kwa sasa hivi ulikuwa unasomeka Sengerema. Sasa mzunguko ule mwingine ukija tutakuandikisha huku, sawa? Haya. Nani TASAF imemsaidia nini? Hebu tupeni ushuhuda. Wewe imekusaidia nini TASAF?
Wakati ambapo nilikuwa sijaanza kupokea TASAF, nilikuwa kwenye nyumba ya nyasi, lakini baadaye TASAF ilipokuja nilijenga nyumba ya bati. Alafu pia sasa hivi nilipata hata mtaji wa kuendelea kuwa na biashara ya kuuza vitumbua mahali hapa. Kila leo ninauza.
Kwa hiyo unauza vitumbua?
Ninamshukuru Mungu na pia naishukuru TASAF, pia namshukuru mama yetu Samia Suluhu. Asante.
Hongera sana.
Alafu nimechimba choo. Zamani nilikuwa naenda kujisaidia Hata machakani, lakini sasa hivi nimejenga choo ya kifahari.
Ehe. Cha kifahari kabisa. Umeweka na tiles.
Yaani labda siku moja utatutembelea babu.
Nitakuja nilale hapo. Na mimi niende kwenye hiyo selfie.
Haya. Halafu mtu akitaka kulima mpunga na mpaka hela, analima, anaivisha, ananipa kama junia 2, nimempa 60, akiivisha ananipa mpunga.
Ehe. Kwa hiyo wewe mambo yako ni mazuri kabisa. Mpaka umeshaanza kukopesha na watu wengine wanakulipa, sio? Sasa unaonaje tukikutoa kwenye TASAF kwa sababu umeshakomaa?
Tena silimagi mimi, nalimia kupitia kwa rais wangu, nauza mpunga, nalima na koti shamba. Mimi sibebagi maji na nimechimba kisima chipo.
Hivyo ndivyo siku ya kwanza ya ziara ya kukagua miradi ya TASAF na kuzungumza na wanufaika wa TASAF ya Waziri Simbachawene ilivyoisha kwa mkutano huo na wakazi wa kijiji cha Inyala wilaya ya Geita mkoani Geita. Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, ambapo leo tunaitazama ziara ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene katika mkoa wa Geita kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa miradi ya TASAF pamoja na kukutana na walengwa. Wilaya ya Chato ilikuwa ndiyo kituo rasmi cha pili cha ziara ya Waziri Simbachawene mkoani Geita, ambapo huko kuna miradi inayotekelezwa kwa fedha za TASAF.
Bora ambaye pia anasimamia mpango wa TASAF. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Hawa msalimieni wananchi kwa makofi na vigelegele Mheshimiwa Waziri.
Moja ya miradi ya TASAF ambayo ilitembelewa na Waziri Simbachawene ni ujenzi wa shule ya sekondari Mkungo wilayani Chato. Mradi huo wa shule unahusisha ujenzi wa jengo la utawala, ujenzi wa bweni, ujenzi wa madarasa 8, ujenzi wa matundu 28 ya vyoo na ujenzi wa maabara. Na shule hiyo itawaondolea wanafunzi changamoto ya kutembea umbali mrefu, ikiwemo kwenda kata za jirani kufuata elimu. Baada ya kukagua maendeleo ya mradi huo wa shule, Waziri Simbachawene alizungumza na walengwa wa mpango wa TASAF katika kijiji cha Mkungo, ambapo pamoja na kuwapongeza kwa kujitokeza, aliwaeleza jinsi serikali inavyolipa umuhimu suala la kuzinusuru kaya za walengwa.
Kama ulivyosema Mheshimiwa Mbunge, na nakupongeza sana kwamba miradi ni mingi, lakini swala la kuwa high school ni maamuzi yenu. Maamuzi yanatoka huku kwenye halmashauri, maombi yanakwenda wizarani, wanakuja kuangalia. Kwa hiyo ni mchakato wenu, uanzisheni huku chini. Sisi kama wadau wengine katika sekta ya uendelezaji wa elimu, sisi ni wadau kwa sababu ndio tuna rasilimali fedha kwa miradi ya TASAF, tunaweza kuwa kwenye elimu, tunaweza kwenye afya, tunaweza tukaongeza majengo, lakini lazima maamuzi ya kuwa na high school yatokane na nyinyi, muamue wenyewe kwa kufuata utaratibu wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Kwa hili ni la kwenu kwa sehemu kubwa. Sisi mkishasema tumeamua, tunaongeza kidogo majengo, na kama ni uamuzi utakuwa ni thabiti, basi uje mapema ili tuweze kuona kama katika awamu inayofuatia ya kumalizia hii tunaweza tukaongeza majengo.
Mkutano huo wa Waziri Simbachawene na wakazi wa Mkungo ulihudhuriwa na mbunge wa Chato Medard Kalemani, ambaye kwa niaba ya wakazi wa kijiji cha Mkungo aliupongeza mpango wa TASAF kwa kutatua changamoto ya muda mrefu iliyopelekea wanafunzi kwenda mbali kusaka elimu.
Tulikuwa na sekondari moja inaitwa Buzirayombo kwenye hii kata, na ndio sekondari za mwanzo kabisa kwenye jimbo letu. Lakini kijiji hiki kiko takriban umbali wa kilomita 17 kutoka hapa kwenda Buzirayombo hapa. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanasafiri kwa mguu kutoka hapa mpaka Buzirayombo na kutoka hapa mpaka Kasala kule Makurugusi kilomita 22. Lakini mama, tulipomwomba pesa kupitia kwako, uliniambia mdogo wangu nakuletea hela. Na mimi sikuamini kama utaniletea hela kwa sababu ni muda mfupi sana. Lakini umetumwagia milioni 749. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri.
Lakini shukurani mfikishie Mheshimiwa Rais kwa vijana wanaotoka hapa sasa watanufaika na elimu kupata hapa hapa. Wazazi walikuwa wanahangaika. Kuna watoto wa kike wengi wameshindwa kumaliza masomo yao. Walikuwa wanaendesha baiskeli, unakutana nao usiku kutoka Buzirayombo. Lakini kwa uwepo wa shule hii inakwenda kutatua kero hiyo. Mpongeze sana Mheshimiwa Rais, mfikishie shukurani zetu. Tunafahamu spidi ni njema, itakamilika haraka. Lakini nikushukuru wewe kwa msukumo wako toka umeingia kwenye wizara hii miezi michache iliyopita, spidi imeongezeka maradufu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, na Mungu akubariki sana. Lakini nikiwa hapa hapa niombe kwa Mheshimiwa Waziri, niruhusu, kwa vile umetupa hapa sekondari na tunajenga mabweni na kata hii haina high school, nikuombe basi hapa tujengepo high school hapa hapa tuendelezage, tumalizane kabisa hapa Mheshimiwa Waziri. Angomremo na kina watoko bana. Makona wiko la rorosi ngai makona wiko ya.
Mradi wa pili ambao ulikaguliwa na Waziri Simbachawene wilayani Chato ni ujenzi wa kituo cha afya cha Nyabilezi ambacho kimejengwa kwa fedha shilingi bilioni 1.4 zilizotolewa na TASAF. Kituo cha afya cha Nyabilezi ni moja ya miradi inayotekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 8.7 zilizotolewa na TASAF, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato, Mandia Kihio.
Katika mpango wa TASAF katika halmashauri ya wilaya ya Chato, tangu mpango huu uanze tumekuwa na walengwa 9832 katika vijiji 115 vya halmashauri ya wilaya ya Chato, ambao walengwa wale tangu mpango uanze mwaka 2020 na 21 mpaka leo hii wamepokea fedha za kwa ajili ya kuhaulisha kaya maskini kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 542 780 na 665. Ni fedha nyingi sana na zimebadilisha maisha ya wananchi. Wameweza kupeleka watoto shule, wameweza kutimiza mahitaji yao ya kila siku na kuhakikisha kabisa kwamba wameweza kupata hata ile milo zaidi ya miwili kwa siku. Kwa hiyo wananchi wameendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Nyabilezi, Waziri Simbachawene amewasifu kwa hatua mbalimbali za kimaendeleo walizopata kupitia fedha za TASAF na akiwataka kuendelea kuiunga mkono serikali.
TASAF katika mkoa, katika wilaya hii toka mwaka 2020 mpaka sasa imeweza kuingiza fedha hapa bilioni zaidi ya 10 ambazo zimeenda kufanya shughuli mbalimbali. Wapo walengwa wale kule nyuma ambao wasiojiweza kiuchumi wameweza kusaidiwa zaidi ya bilioni 6.5, zote zimegaiwa na kuingia katika mkoa, katika wilaya hii. Lakini pia wako waliopata ajira za muda kiasi cha bilioni 1.7 zimetolewa na kuingia katika wilaya hii ya Chato. Lakini ujenzi wa miradi mbalimbali zaidi ya bilioni 2 zimeingia huku. Kuna mradi ule wa Mkungo milioni 800, kituo hiki cha afya hapa, hili ni hospitali kabisa, bilioni 1 na milioni 40 zimeingia hapa, zote zimeingia katika wilaya hii, na bahati nzuri miradi hii mikubwa yote imeingia katika kata hii. Shughuli mbalimbali ambazo zimetokana na TASAF zinaweka wilaya hii katika hali ya uchumi chechemfu, ambapo kazi ya serikali pia huwa ni pamoja na kuwajengea uwezo watu wake kiuchumi, na hii ni ajenda na sera ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezwa kwa mafanikio makubwa sana kupitia miradi ya TASAF nchi nzima.
Wakizungumza na Waziri Simbachawene, walengwa wa mpango wa TASAF ambao ni wakazi wa kijiji cha Nyabilezi, wengi wameishukuru serikali kupitia mpango wa TASAF wakikiri kuwa umewabadilishia maisha.
Lakini baada ya kuendelea na mpango huu wa TASAF, sasa hivi nalala kwenye nyumba ya bati, kuku nafuga, bata ninao, mbuzi nafuga, kiploti nimenunua pia.
Una bata? Kiploti?
Nilikuwa sina ploti mahali pa kuishi. Sasa hivi naishi vizuri, wanangu nasomesha shule vizuri.
Ule uwezo wa kupeleka mtoto sekondari. Sasa hivi nasomesha watoto wangu vizuri. Yaani na kuomba Mheshimiwa Rais tuongezee tena hata miaka ijayo tuendelee kuendelea na
Sio sasa hivi tayari umeshaimarika, sasa utoshe upishe wenzako wengine nao wasaidiwe.
Bado Mheshimiwa Rais sijapata nguvu.
Jamani, mbona tayari umeshajenga na nyumba, unapata, unafanya biashara, umenunua na ploti. Sasa utoke tuingize na wengine tuwasaidie.
Hapana Mheshimiwa Waziri, nataka uniongezee tena.
Na wewe namshukuru Mheshimiwa Samia aendelee kutujali sisi wa maskini.
Wewe mambo yako sasa hivi wewe mazuri.
Sasa hivi ni mazuri.
Sasa unaonaje kama utawaachia na wenzako sasa wewe upumzike sasa, uendelee kujitegemea, wenzako nao wengine wachukuliwe, unaonaje?
Sijatosheka bado. Bado naongezea na familia bado
Haya, hakuna mwanaume.
Ya kwangu ni kwamba ninachoomba tu, yani maneno mengi yamezungumzwa na mbunge wetu pamoja na diwani wetu kwa niaba ya wananchi wa kijiji hiki pamoja na kata nzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ombi langu ni kwamba kituo hiki na baada ya kuja nani TASAF, kwa kweli tumefaidika sana na tunashukuru sana kwa sababu zamani wananchi tulikuwa tunahangaika, hasa hasa wakina mama wakwenda wakati wa kuzaa, tulikuwa tunatoka hapa mpaka Chato, hatimaye hata wanafika njiani wanakufa kwa sababu ya umbali. Lakini baada ya kuja huu mradi, kwa kweli sasa hivi vifo vya ovyo ovyo havipo.
Mtazamaji, kwa leo kipindi chetu cha TASAF kutoka hapa Channel 10 hatuna la ziada. Kumbuka ziara ya Waziri Simbachawene aliendelea na ziara yake kwa siku 3 mkoani Geita kwa kutembelea miradi inayofadhiliwa na TASAF wilayani Bukombe, na kusihi usikose kufuatilia makala hiyo wiki ijayo ili kuona yaliyojiri wilayani Bukombe. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Channel 10. Ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Asante mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.